Pengine nisingeisimulia simulizi hii, watu wengi wangeweza kuniuliza imekuweje, kwa sababu ni tayari nishaweza kumsimulia mkali Bwana Jaguar Paw. Nitaachaje kumsimulia mtu aliyekuwa adui katika filamu hiyo, General? Lakini watu wengi wanamfahamu kwa jina hilo. Jina la movie alijulikana kwa jina la Zero Wolf, ambapo jina lake kamili anaitwa Raul Maximiano Trujillo, ambapo alizaliwa Mei 8 mwaka 1954. Hivi sasa ana umri wa miaka 67. Alizaliwa sehemu moja inajulikana kwa jina la Santa Fe, New York, Mexico, pale nchini Marekani. Baba yake anajulikana kwa jina la Salvatore Travolta na mama yake anajulikana kwa jina Caroline Trace. General ama Zero Wolf yeye alishawahi kufanya kazi katika jeshi la Marekani nchini Ujerumani na baadaye aliweza kuondolewa katika jeshi hilo na kuweza kurudi nyumbani kwao pale nchini Marekani na kufanya kazi kama mwalimu wa kuteleza kwenye saruji sehemu moja huko nchini Marekani inayojulikana kwa jina la Taos, New Mexico. Lakini miaka ya nyuma aliweza kuanza kazi katika ukumbi wa michezo kama mchoraji mahili kweli kweli, na akapata kazi yake ya kwanza mnamo mwaka 1977. Humo ndani aliweza kucheza kama mwigizaji, lakini pia alicheza kama dansa. Ni moja ya madansa maarufu kweli kweli kutoka pale nchini Marekani. Aliweza kupata umaarufu kutokana na kazi yake ya kudance, kwa maana ni stage show. Hivyo kazi yake iliweza kumpa umaarufu kweli kweli na kuweza kujinyakulia tuzo nyingi na kuweza kusafiri nchi nyingi duniani. Aliweza kushiriki katika filamu ambayo inajulikana kwa jina la Echoes iliyotoka mwaka 77, na baada ya kuweza kushiriki katika filamu hiyo akaamua kujikita haswa kwenye filamu, na hapo ndipo alipoweza kucheza filamu zaidi ya 107. Mnamo mwaka 2006 alicheza filamu ambayo inajulikana kwa jina la Apocalypto. Mkali Bwana Raul ama General, yeye aliweza kucheza kama adui. Yeye ndiyo aliongoza jeshi kwenda kuwateka wakina Jaguar Paw kwenye ukoo wa Maya. Filamu hiyo iliandaliwa na director nguli kweli kweli, director maarufu zaidi duniani ambaye anafahamika kwa jina la Mel Gibson, na yeye mkali Bwana Mel Gibson ndiyo aliyekuwa akisimamia juu ya muonekano wa mkali Bwana Raul ama Zero Wolf. Jinsi alivyokuwa akionekana, aliweza kupangwa ama kupambwa na director Mel Gibson. Filamu hiyo iliweza kufanya vizuri kweli kweli kwa sababu aliweza kucheza kwa uhusika ambao ulikuwa unatakiwa na director. Hivyo ni moja ya filamu ambayo iliweza kumpa umaarufu kweli kweli, na hapo ndipo njia ya kucheza filamu nyingi ilifunguka. Lakini tuzitazame filamu chache kati ya nyingi ambazo ameshawahi kuzicheza. Alishawahi kucheza filamu ambayo inajulikana kwa jina la Sicario ambayo ilitoka mwaka 2015, bila kusahau Frankenfish iliyotoka mwaka 2004. Amefanikiwa kupata watoto watatu, lakini mke wake anajulikana kwa jina la Isaac. Huyo ndiyo mke wa mkali Bwana General, ambapo hivi sasa wanaishi katika sehemu moja ambayo inajulikana kwa jina la Los Angeles pale nchini Marekani. Juu ya mafanikio yake aliyoyapata kwenye kucheza ngoma akiwa ana umri mdogo kweli kweli, umri wa miaka 22, lakini pia kushiriki katika movie mbalimbali ambazo zimeweza kufanya vizuri. Ameweza kufanya maendeleo mbalimbali ikiwemo kufungua website yake ambayo inajulikana kwa jina la Raul Trujillo website ambayo inafanya vizuri kweli kweli huko.
Gugo. Huyu ni miongoni mwa wale waigizaji ambao ukiwapa karakta ama ukiwapa uhusika katika filamu huwa wanautendea kazi kweli kweli. Mwamba huyu juu ya ubora aliyokuwa nao, watu wengi waliweza kumchukia katika filamu ya Apocalypto na kusema kwamba mwamba alikuwa ni mkatili kweli kweli, kwa sababu hakuna pahala popote ama sini yoyote iliyomuonesha mwamba huyu amechika. Hakika hawa ndio watu ambao wako serious na kazi, na baadaye aliweza kuuawa katika movie hiyo na mtego wa kutegea wanyama. Hakika ni moja ya movie bora kweli kweli, na uwepo wake uliweza kuchagiza ubora wa movie na kuweza kufika mbali. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.